Kukichwa.
Not every person to touch on your head. Not every person.
Si mitume walikuwa wanafanya miujiza.
Apostles were performing miracles.
Na kulikuwa mchawi mmoja jina yake Simeoni.
And we have one witch doctor was Simon.
Naye alikuwa anafanya miujiza.
He was also performing miracles.
Mesa aliona mitume akawaambia, mimi nafanya miujiza, lakini hii yenu iko juu sana, Unigabulie.
But when he saw the apostles, told them, I do perform miracles, but your miracles, it's a high level miracle. Give me a portion.
Natangazia mtu mmoja wa Jerusalem, inakuja muda na njoo hii ambayo Bwana atamwanga Roho kwa kila mwenye mwili.
I'm speaking to one person. The time is coming, and the time has come that God is going to pour to every person of the flesh.
Wewe dada utatabiri, wewe kaka utakuwa na maono, na wazee watu wataota ndoto yenye haiko ya shetani, ni ya Roho Mtakatifu.
Your sisters will prophesy. They will have visions. And our elders will get dreams that is not from the devil. And that spirit, the Holy Spirit, when it comes
Itakapokuja uamsho utaamuka, habari njema itahubiriwa, ushuhuda utaonekana.
up, the good news will be preached. Witness will be seen.
Waliokuwa Yudea, Samaria, New Congo, Soswapi, New Kigali, watangaze
And watch people in Judea, in Samaria, New Congo, people in Kashoswapi, New Kigali, they will speak.
Jerusalem kuna Mungu.
Jerusalem, there is God.
Imani haitajengewa kuunabii tu,
We are not going to build our faith on prophecy only.
maneno ya Mungu pia yanahitajika.
The word of God too is quite important.
Vita ya Yesu, merci Saint-Esprit, ilikuwa vita ya parole, alors que Yesu yeye peke ni esprit.
The battle of Jesus, it was the battle of the word. Yet Jesus was a spirit.
Jua nini akutumikisha ka puissance, mais akatumikisha ujuzi?
Why did not he use power? But he used the understanding.
Ni kwa kutuambia ya kwamba ni ndani ya neno ndimo Roho anaonekana, na Roho akikuwa anarejesha
It is to say, it is within the word where the Spirit is seen. And when the Spirit is in, he brings back
uungu unaokaa ndani yetu.
the godly that is hidden within us.
Na Biblia inasema hivi, kwa nini nyie mko wa Mungu mnakufa sawa na damu?
And the Bible says, why are you of God, but you are dying like human people?
Sababu ya kukosa neno.
Because of missing the word. The word of God.
Haleluya kanisa.
Amen.
Nilikuwa naikala hapa, Roho Mtakatifu akaniambia anakuja badilisha sura ya hii kanisa.
I was sitting here. The Holy Spirit told me, He is coming to change the face of the church.
Na Bwana akaniambia hivi, kiwango cha kwanza cha mabadiliko ni kiwango cha kiroho.
And God told me, the first level of change, it is the spiritual change.
Kanisa la Yerusalemu watu watavutia Roho Mtakatifu.
The Church of the Holy of Jerusalem is going to bring the Holy Spirit.
Kama unavutaka bangi, utavuta roho, na roho akiingia, Pastor Bwana, magonjwa haikuwake.
If you do smoke marijuana, you will smoke spirits. And when the spirit enters,
Roho ikiingia, mauti haikuwake.
when the spirit comes, there is no death.
Watu wanaishi Mungu, watu wanakula Mungu, na hawagombane na hawasongamane, sababu tu watoto
People live God. People eat God. And they do not fight. And they don't squeeze each other. Because we are the children
wa baba moja.
of one father and one man.
Reshima yetu ni moya, meza yetu ni moya, na tunasubiri kitu kimoja, uzima wa milele.
And we have one pastor. And we are waiting one thing, the eternal life.
Aseme Mungu anakia changer sura ya kanisa.
That God is coming to change the face of the church.
Reverend baba ya kiroho mzee ashawahi fanya mkutano muimani Panzi,
The Reverend, the spiritual father, he did the crusade in Imani Panzi.
batu bako najazwa kuanzia mkanisa mpaka barabara,
People start being filled by the Spirit in the church until in their house.
pa munyumba.
Speaking in tongues, speaking in tongues, speaking in tongues, speaking in tongues.
Roho akikuingia hawakufundisha kisi ya kusema, hawawezi kufundisha kisi ya kutembea, na mwenendo yako inabadilikaka, na maisha yako inabadilikaka, na kusema yako inabadilikaka, maana Roho ni wa kubadilisha.
When the Spirit enters, they don't teach you how to speak. They cannot teach how to walk. Even your walk change. Even your walk. Even your speaking changes. Because of the Spirit changes.
Dieudonné, Pastor Dieudonné sawa ifanya mkutano.
Pastor Dieudonné did a crusade.
Anahubiri.
He preached.
Anatosha sauti ya pata hapa.
And he was roaring.
Oh, machozi na mwangika.
All the tears teared.
Makamasi na mtoka.
The mucus came.
Watu wanaanguka kule.
People were filled there.
Zile alama lazima zirejee.
Those signs, they must come back.
Hata kama uko na projet ya kwenda Ulaya,
Even though you have a project of going abroad,
usisahau projet ya kwenda mbinguni.
don't forget the project of going in heaven.
Juu tunaanza kuwa na impression kama kwenda Ulaya ndio destiny.
Because we have the impression that going in Europe, that's a destiny.
Yesu akusema mimi naenda kule mbinguni nibaandalie Amerika. Naenda mbinguni kuwaandalia makao.
Jesus did not say. He said, I'm going to heaven to prepare for your place.
Yesu akikuya niko kasozwa ya tosha.
I did not know that the soldier is enough.
Akikuya huko Amerika ya tosha.
He no.
Usipoteze
Don't lose
mwelekeo.
your direction.
Ofisi anakudanganya kia lala na mimi ndakupa Ulaya.
An officer come, we sleep together and we are going to give you Europe.
Na unatoa mwili wako kuwa sadaka.
And you just render your body to be an offering.
Placide.
Placide.
Kosa la reme usikose mbingu.
Be broke, but don't miss heaven.
Kosa makuta babangu.
Be broke, but heaven, do not miss.
Mbingu. Sababu enlèvement de l'église
Because the rapture of the church, it is a spiritual thing.
ni vitu vya kiroho. Kama hauna roho, asma kwa itakubulula.
If you don't have the spirit, you will never be raptured.
Mungu atubariki kwa leo.
May the Lord bless you today and bless his word.
Na abariki neno lake. Simama tuombe Mungu.
Stand up and pray.
Nangoja sana Bwana Yesu, kama Samu wangoja asubuhi, kwa dalili, kwa dalili.
Dalili zote tunaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Oh, na karibu. Sema, Bwana Yesu,
E Bwana Yesu,
Lord Jesus, I've heard your
nimesikia neno lako.
nimesikia neno lako.
word.
Niko nasikia kuko roho wa Mungu mwenye iko natembea hapa katika mkutano wa leo.
I feel like the Spirit of God is moving in this congregation.
Na niko naona tumbu yenye iko ukiwa itapokea na watoto.
I'm seeing a barren womb receiving children.
Kama ukusikia uache tu.
If you do not hear, don't speak.
Nasema kuna tumbu yenye itapokea na watoto.
There is a barren womb that is going to receive children.
Naona mwaka kesho kuna watu ambao hawatakuwa hivi kisi wako.
I'm seeing next year there are people who are not going to be the same.
Kuna mabadiliko kiroho na kimwili.
There are spiritual and fleshly changes.
Wale waliokujua vile Bwana atakubadilisha.
The ones who knew you that way, God is going to change you.
Naitangaza kama nabii wa Bwana.
I declare it as a prophet of God.
Nguvu za Roho Mtakatifu ziprendre en otage jamaa yako.
The power of the Holy Spirit. Let's come in your life.
Nguvu za Roho Mtakatifu ziingie mu dossier yako.
The power of the Holy Spirit. Let's enter in your place.
Bwana aviongoze, Bwana avibadilishe.
Let the Holy Spirit lead. Lord, lead me.
Omba pamoja na misema, Yesu,
Pray, say, oh Lord,
E Yesu, kwa
kwa mchana wa leo
today
mchana wa leo
nimesikia neno lako.
I've heard your word.
nimesikia neno lako.
Sema leo, Bwana,
Today, oh Jesus,
Leo e Bwana,
nimebadilisha maombi.
I'm changing the prayers.
nimebadilisha maombi.
Sitaki kuongozwa na wanadamu tena.
I don't want to be led by human being
Sitaki kuongozwa na wanadamu,
Nataka kuongozwa na Roho,
anymore. I want to be led by the Holy
nataka kuongozwa
maana Roho
Spirit.
na Roho wako.
wako ni mwongozi mzuri.
The Holy Spirit is a
Sema
Roho wako.
great leader.
Yesu,
Yesu,
Yes!
njoo
Come
njoo
katika maisha yangu.
in my life.
katika maisha.
Sema Yesu,
Yesu,
Jesus, come
njoo katika kazi zangu.
njoo katika
in my world.
Roho ya ukosefu,
The spirit of
roho ya ukosefu,
omba kwa ujasiri, roho ya ukosefu,
the spirit of
roho ya ukosefu, roho
roho ya umasikini
the spirit of poverty
ya umaskini
iliyoambatana na maisha yangu kwa
that came together with my life
iliyopatana maisha yangu kwa
kunitesa na
to suffer,
kunitesa na
kunifunga
to bind me.
kunifunga
nisiishi ahadi za Roho.
Live the
Sema leo
nisiishi ahadi za
promise.
hii
leo hii
Today, I
nazibomola.
nazibomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu
Piga makofi yako na uko naomba. Nataka uombe zaidi ya mwenzako. Ambia Roho ingie maisha yako. Ambia Roho ingie mkazi zako. Ambia Roho alete uzima
Awe msaidizi
Kristo.
katika maisha yako.
wetu. Na sasa tumesikia habari za tumesikia namna gani anarejea watu.
Aondoe ukame kwa huduma yako. Aondoe ukame kwa kazi zako. Na akutawale leo. Na akutendee mema leo.
Ya. Roho niongoze, Roho niongoze.
Ongeza kuomba Mungu, ambia Bwana, fungua kinywa chako. Endelea kuambia Bwana, unijaze nguvu zako.
Roho wako ndiye ambaye anayepawa hapana vipawa, ndiye anayepana huduma. Ambia Bwana, niko hapa, vyovyote vilivyofungwa leo Bwana uvifungue. Fungua kinywa chako, omba, omba ukipiga mikono yako. Mungu Baba yetu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye mamlaka.
Uwezo mamlaka yote
Tumesikia neno lako asubuhi ya leo kwamba wewe Bwana unaokoa, unabariki, unafungua vilivyofungwa.
ya sikia
Bwana, onekana hapa mchana wa leo, maana hapa pana watu wako walioonewa, waliotekwa, waliosumbuka. Leo hii Bwana tunaomba Roho Mtakatifu, Roho wa uwezo awafungue, Roho wa mamlaka awaweke huru, Roho wa uwezo awape nguvu wale ambao waliofungwa wafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanaolia leo hii Bwana wapokee faraja kwa uwezo wako, maana wewe una mamlaka, tena Bwana una nguvu. Achilia neema yako hapa, achilia neema yako hapa Bwana, iguse huyu mama, neema yako ilokalize huyu mama, neema yako ilokalize huyu baba, neema yako ilokalize huyu dada, neema yako ilokalize huyu kaka, iwatoshe katika mateso, katika shida. Baba, Baba, uwezo wako utembee hapa, nguvu zako zionekane hapa.
Mabadiliko, mabadiliko Baba,
Wewe ni Mungu mtakatifu,
Ndiyo.
transformation
ni wewe umenena nasi
sababu
Umenena na
asubuhi ya leo, wewe umenena nasi mchana wa leo.
ya Roho, transformation ndani ya makwaya, transformation
Mwokozi mzuri, fungua watu wako Bwana, watu wako wapokee nguvu, wapokee uwezo, Roho wako watawale, sababu wewe una nguvu.
katika ibada za maombi. Bwana, tunahitaji huyo Roho atuongoze kwenye kweli yote na atufundishe yote kwa jina la Yesu.
Bwana, ututendee makuu, ututendee mema, utubariki mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Haleluya. Oh la la. Amen.
Unaweza ikala na ushangilie kwa makofi makubwa.
Haleluya.
Haleluya.